Mtazamaji wa Manara TV, nyuma yangu ni mashabiki baadhi wa Simba ambao wamesimama hapa. Mambo fresh, uko poa?
Poa vipi? Niko poa.
Wanakuita nani?
Baraka.
E bwana, umekuja wekundu wa Msimbazi Simba kushuhudia mchezo, lakini dabi imeahirishwa. Una lipi la kuzungumza au hii taarifa ya kuahirishwa kwa dabi, wewe kama shabiki wa Simba umeipokeaje?
Mi nimeipokea vizuri sana kwa dabi kuahirishwa. Maana yake kitendo tulichokifanyiwa hapa na hawa ndugu zetu ni cha kiuni sana, si kitendo cha kiungwana.
Mashabiki wa Simba wa Yanga wanasema kwamba ninyi leo mmekimbia, maana mlikuwa mnaenda kufa zaidi ya 5.
Hapana, si hatujakimbia game, kwa sababu sisi tulitakiwa tuingie tufanye mazoezi yetu ya mwisho, wakatuzuia. Wao ndo walitaka iwe hivyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwakimbia hata siku moja.
Okay, Ali Kamwe akasema kwamba saa 11 mechi timu wanaileta hapa kama kawaida, lakini pia hawatokubali tarehe nyingine yoyote tofauti na leo.
Wamesema kama wenyewe, lakini kwa kuwa bodi ya ligi washatoa taarifa na kwamba mechi imeahirishwa, wataipangia tarehe nyingine. Hata wakija watakuja kuzurura kama sisi tulivyokuja hapa kuzurura.
Labda neno lolote sasa, unawaambiaje mashabiki wa Young Africans kwa ujumla?
Mashabiki?
Wa Yanga unawaambiaje?
Nawaambia tu wawe wanafuatilia mpira. Unajua wana ile wengine wanaongea tu bila kujua mpira unavyotakiwa. Simba ilichofanyiwa sio kitendo kizuri yani, na TFF inatakiwa itendee haki hili swala, hakikisha itoe adhabu stahiki.
Shukrani sana.
Asante sana.